Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho.
MDOGO WAKE NA YESU.
Kuna kupokea nini? Maarifa. Roho Mtakatifu unaye, nguvu ya Mungu unayo, uzima milele ni wa kwako. Sasa kuna maarifa, na watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio upako, sio kukosa nguvu, sio kukosa Roho Mtakatifu. Watu wanaangamia kwa kukosa kitu gani? Maarifa. Hasa maarifa yanayotoka madhabahuni yanakuwa empowered kwa ajili yako. Mtu mmoja alisomea,
Wanafunzi wake wakamwambia,
wanafunzi wake wakamwambia,
tupate wapi mikate mingi
tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hapa
hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii?
hata kushibisha mkutano mkuu namna hii?
Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi?
Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi?
Wakasema,
Elisha naye alimwambia, alimuulizaje wewe mwanamke, una kitu gani nyumbani? Watu wengi wanafeli kiuchumi au kibiashara kwa sababu wanatamani kuanza na vitu vikubwa. Yesu anauliza mna mikate mingapi? Hilo ni swali la msingi. Wewe una hela shingapi? Una shingapi? Una kiasi gani? Kwa sababu hicho kitu kidogo ndicho unatakiwa uanze nacho, upate uzoefu. Muujiza utatokea baada ya wewe kuanza kupiga hatua. Malizia kusoma.
Wakasema saba na visamaki vichache.
Wakasemaje? Hiyo nyaraka zimeandika wengine huku, nyaraka zimetofautisha tofauti. Hapa ni saba na visamaki vichache, mikate saba na visamaki vichache.
Vichache. Vichache.
Alafu
Akawaagiza mkutano waketi chini.
akawaagiza mkutano waketi chini,
Akaitwaa ile mikate saba
akaitwaa ile mikate saba na vile visamaki, akashukuru, akavimega,
na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi
akawapa.